Na kuongezeka kwa vifo vitokanavyo na ugonjwa huo wa kipindupindu mkoani Dodoma, wafanyabiashara katika baadhi ya maeneo wameitupia lawama manispaa kwa kushindwa kuwajibika kuzoa taka ambazo zimekuwa kero katika maeneo yao. Aidha, inaelezwa kuwa kutokuzingatiwa kwa kanuni za afya katika maeneo mengi ya biashara na ya biashara ya chakula kumechangia kusababishwa kuendelea kutokea kwa ugonjwa huo. Bulaya Moses anatutaarifu zaidi.
Sisi inabidi tumuite tingatinga aje hapa aje aone, kwa sababu hao wakurugenzi wamelala, hawataki kutuangalia kabisa. Angalia hali halisi iliyoko hapo.
Ni baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Sabasaba lililopo katika manispaa ya Dodoma wakipaza sauti zao kutokana na mrundikano wa taka katika maeneo ya kazi, hali inayosababisha kuendelea kushamiri kwa ugonjwa wa kipindupindu. Kilio chao kikubwa kinaelekezwa kwa utendaji wa manispaa ya Dodoma.
Sisi tutaathirika kwa sababu ni wauza mboga mboga na matunda ndio waliokuwepo karibu na hili dampo. Kwa hiyo waathirika wakubwa, nadhania manispaa wana mpango walifunge soko letu, kwa sababu kuacha hii hali wanataka wafanyabiashara hapa wafe au wanunuzi wanakuja kununua biashara hii wapate maradhi ya kipindupindu.
Hata mheshimiwa diwani na mbunge mtarajiwa wa Dodoma mjini walikuja hapa kutaka kura zetu, na alituambia kelele yetu ya kwanza itakuwa kuhusu dampo. Lakini vichekesho toka tumewapigia kura mpaka hivi leo hatujawaona, na dampo linazidi kukua siku hadi siku, na maradhi kama hivyo yanavyozidi kulipuka.
Kwa nini? Yaani mimi nilikuwa naomba hebu waje watutolee kama hayo maji hapo mnavyoyaona hivi, yanatoa harufu vibaya mno. Mpaka mtu anashindwa jinsi hata kufanya ufanyaji.
Mkuu wa soko hilo la Sabasaba Athumani Makole anasema licha ya wao kuwajibika kwa kutoa ushuru ili kuwezesha uzoaji wa taka hizo, lakini hali imekuwa tofauti.
Halmashauri tunaipa ushuru na kazi ya ushuru ni hiyo, kuzoa taka. Tuangalie mambo ya taka na wataalamu wa taka wanao wao wenyewe kama maafisa afya. Sasa kama afisa afya anaona namna hii, sisi anaona kama tuko kwenye maua au honeymoon fulani hivi, kwa kweli tunaumia sana, na hata biashara zetu zinakuwa haziendi vizuri, na sisi tuna watoto tunasomesha.
Kufuatia kuendelea kusambaa kwa ugonjwa huo, mkuu wa wilaya Dodoma Dr. Jasmine Tisekwa anaamua kukutana na wadau mbalimbali ili kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huo.
Mtu ambaye kwa kweli ataenda kinyume na mikakati ambayo tutaiweka hapa, of course sheria zipo, lakini naona bado hamjaanza kuchukulia hilo jambo kwa uzito wake, kwa sababu leo nimepita nimeona bado watu wanauza miwa iliyomenywa, wanauza matunda, nimeona pale stendi ukipita watu wanauza samaki. Sasa samaki yule kakaangwa, lakini wa baridi, hawajafunika, hawajafanya nini. Kwa hiyo mimi nafikiri tukitoka hapa, mkurugenzi na timu yako hii uliyohitaji na sisi wadau wengine, kwa kweli tuhakikishe kwamba tunafunga biashara zote hizi.
Mpaka sasa watu wanne wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo wa kipindupindu mkoani Dodoma, huku watu 54 wakilazwa, ambapo kwa wastani watu 8 wenye ugonjwa huo wanafikishwa kila siku kwenye kituo maalum cha matibabu. Brian Moses, Star TV, Dodoma.